Naomba utege sikio hapa. Sikiliza.
Ni askari ambao tunajitolea sana kwenye mambo mengi hususan kiserikali. Tumefanya kazi nyingi sana za kiserikali za kujitolea kama kusafisha barabara na vitu vingine endapo serikali inapotuita. Lakini kama unavyojua mheshimiwa, tunavyoombwa askari mgambo kwenda kufanya kazi ya kiulinzi ya kulipwa, hatuna budi kujitolea, tunaenda kujitolea. Sisi tumedhulumiwa pesa na ofisi ya CCM. Wakati ule tuna
Wamedhulumiwa pesa shilingi 40,000. Ina maana askari mgambo walihusika kwa mauaji ya ndugu zetu ya tarehe 29. CCM ilikuwa imewaahidi 40,000 kwa siku. Sikiliza, mseme maneno yangu, mseme maneno yangu.
Hususan kiserikali. Tumefanya kazi nyingi sana za kiserikali za kujitolea kama kusafisha barabara na vitu vingine endapo serikali inapotuita. Lakini kama unavyojua mheshimiwa, tunavyoombwa askari mgambo kwenda kufanya kazi ya kiulinzi ya kulipwa, hatuna budi kujitolea, tunaenda kujitolea. Sisi tumedhulumiwa pesa na ofisi ya CCM. Wakati ule tuna machafuko yametokea yale hapa katikati kwenye masuala ya
Shilingi ngapi?
Tulipewa kazi, tulikuwa watu 15 na mgambo 15. Tuliambiwa kwa siku tutakuwa tunapewa kwa shilingi 40,000.
40,000. Ninaposema polisi wafe, nina haki. Ninaposema polisi wafe, ina maana hawa pumbavu walilipwa shilingi 40,000 kwa siku. Walikuwa walipwa shilingi 40,000 kwa siku waweze kuua ndugu zetu tarehe 29. Ina maana 40,000 unatoa uhai wa mtu. 40,000 unatoa uhai wa mtu, shilingi 40,000. Ina maana polisi na askari mgambo mlilipwa kuchukua uhai wa mwananchi wa Tanzania ambaye alikuwa na haki ya kuishi 40,000. Hata jambazi hanunuliwi hivyo. Hata jambazi anashinda akili, jambazi anashinda akili, jambazi muua anawazidi akili. Ninaposema mimi TFF polisi wafe, nina haki kwani wanafaa kufa. Nina sababu kwani wanafaa kufa. Ninaposema wajinga ni haki wafe, alafu kuna kijana wa Tanzania amekaa kule nyumbani anatazama Simba na Yanga, anakata viuno kitandani, halina akili. Kuna Matanzania ni majinga, kuna hana akili. 40,000 ukachukua uhai wa mtu mura. Mura, 40,000 ukachukua uhai wa mtu. Shilingi 40,000 ukachukua uhai wa mtu. 40,000. Polisi lazima wapite kwenye mshono. Haki ya Mungu, kama kweli tunaishi duniani, hata kama itachukua miaka ipi, lazima makoromeo ya polisi yaende, lazima matumbo ya polisi yachanwe, lazima yaondoke. Shilingi 40,000. Eti machafuko yalipotokea, machafuko ya nchi tarehe 29 tuliahidiwa. Sisi askari mgambo ni watu wa kujitolea. Tunapokuwa tumeambiwa tutalipwa, tunajitolea. Umbwa nyinyi. Umbwa. Polisi umbwa. Naomba niongee Kikuria. Naomba niongee Kikuria. Iga. Mpaka mugowe, mpaka mukwe, mpaka tubagete, mpaka tubagoge goge, mpaka bari base, mpaka bari base mukwe. Mpaka mukwe mbari barisi. Mpaka hiyo lazima mukwe. Lazima mfe. Lazima mpite kwenye kikangio ambacho ama sio askari mgambo huyu, ona? Sio kwamba ni audio, ni maneno yangu mimi. Ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Mbele ya waziri mkuu muuaji. Ndio huyu hapa. Huyu hapo, hapo hapo kasikilize.
Ni askari ambao tunajitolea sana kwenye mambo mengi hususan kiserikali.
Ehe. Hiyo sio AI.
Tumefanya kazi nyingi sana za kiserikali za kujitolea.
Ehe, wale ambao mmepita Cuba, wale ambao mmesomea Cuba, mnajua maana ya kujitolea. Tumefanya kazi nyingi za kujitolea. Walijitolea kuua ndugu zetu vijana wa Tanzania, vijana wa kimaskini ambao wangepambania taifa lao, waliamua kuwaua. Na sisi tunasema hivi, the same way mlivyopita ndivyo tunavyopita, mnavyoenda ndivyo tunavyoenda, hatutawaacha salama. Pumbavu wakubwa nyinyi. Nyinyi akina nani mtutishia maisha hapa? Mwe ndugu zetu afu tuwache salama nyewe polisi. Humo humo, humo humo kwenye mshono. Vijana wa Tanzania, mimi naomba hivi. Naomba TFF iungane vijana wote.
Na ndugu zetu wote. Kama unajua kijana wako aliuawa, mtoto wako aliuawa, mjukuu wako aliuawa, mama yako aliuawa, dada yako aliuawa, kaka yako aliuawa, ungana na sisi, tuwe pamoja, tupambanie taifa. Hakuna huwezi kuwa umelala nyumbani wewe umefiwa na mtoto wako, umefiwa na mtoto wako, unataka TFF kupambania. Hata wewe amka, toka, chukua panga, chukua kisu, chukua rungu, pata polisi, piga mishale, pata polisi, piga. Hivyo tuanze mambo hivi. Hivi karibuni tuanze. Wanangu, tuanze. Tuanze. Inawezekana nyinyi wameona ndugu zetu wanatembea mitaani kwa shilingi 40,000. 40,000 unajua nini? 40,000 haifiki hata kreti ya bia. Haifiki hata kreti ya bia. 40,000 kwa sababu nadhani kreti ya bia sasa ni shilingi 45,000, 44,000, 46,000. Haifiki kreti ya bia 40,000. Wali 40,000 haiwezi ikamnunua mwanamke wa baa, haiwezi. Haiwezi kumnunua. Maana mimi ni mlevi mlevi, najua hizi pombe. Nimekunywa kunywa hapo sana. Mimi najua nimekunywa kunywa sana, najua. Shilingi 40,000. Askari mgambo waliahidiwa kupewa shilingi 40,000. Sio chama cha Chadema. Chama cha CCM. Chama? Tunaposema CCM ni wauaji, jamani wananchi mkubali ni wauaji. Haya, achana hayo. Juzi mkutano wa Bawacha wa Chadema, wanawake wanapigwa mabomu ya machozi. Wanawake, yaani mwanamke ambaye hana silaha, hana rungu, hana panga, hana nini, anaruhusiwa mabomu ya machozi. Mwanamke. Sawa? Mwanamke anapigwa mabomu ya mwanamke ambaye ni kiumbe dhaifu. Nyinyi serikali haramu, mnapokuja mkoa Mara, mnasema hivi, Wakuria msipige wake zenu, usikate mwanamke, usipige mwanamke marungu, usimpige panga, mwanamke hapigwi. Sasa nyinyi CCM wauaji mliofanya juzi kuwarushia mabomu ya machozi, nilipoangalia mkutano wa Bawacha, ni wanawake watu wazima, wengine wana wajukuu, wengine wana mama, wengine wana watoto, ni watu wazima, hakuna binti. Mliwarushia mabomu ya machozi. Mliwarushia mabomu ya machozi. Wengine mnawakamata, mnawashika matako, mnawakamata, mnawashika matako na matiti. Wamama wazima mnaingiza kwenye wewe askari lipumbavu, unaenda kumshika mwanamke ambaye analingana mama yako mzazi, unamrushia mabomu ya machozi. Rijinga, majinga, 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 mna akili. Alafu unajivunia wewe ni askari, una professional, unaenda unatumwa, nimetumwa, nimeagizwa na mkuu, nimeagizwa na afande. Unakurusha mabomu ya machozi kwa mama yako ambaye anafaa kukuzaa, unamshika matako, unamshika matiti, mwanamke mtu mzima. Alafu mkija mkoa Mara, msituletee elimu kama hizo ujinga mkoa Mara ya kwamba tusiwapige wake zetu. Kwa sababu kama mwanamke ndiye anafanya upumbavu, mwanamke ndiye rais, muuaji, ndiye amekalia ikulu, ndiye amri inatoka juu kule kwake ya kwamba wapige machozi wanawake. Haya, wanaume waliokamatwa, wanaume waliokamatwa tarehe 29 au vijana waliokamatwa walifanywa nini vituo vya polisi? Walifanywa nini? Walifanywa nini? Kama ni wanawake wanafanyia hivyo, wanaume walifanywa nini? Hii inaonyesha kwamba wale waliokuwa wengine wamefanywa vilema, hata wale vilema walipigwa ndani ya vituo vya polisi. Walifanywa unyama. Haki ya Mungu nye polisi. Mungu mmoja dunia ishivyo. Hatutawaacha salama. Hatutawaacha salama. Hatutawaacha salama na hamtabaki salama. Hilo liweko wazi. Mimi nimesimama kwenye haki, nitafuteni, siogopi. Hatutawaacha salama. Hatutawaacha salama. Tuache salama. Hilo liandikwa. Andikeni hilo. Andikeni. Na nyewe vijana, kama unajua ulifiwa, kama unajua ulifiwa tarehe 29, ungana na sisi. Tukomboe taifa. Tukomboe taifa. Time is late, muda umeisha. Na muombe Mungu tusipate mabomu. Mnaenda kwa mkutano Mwigulu Nchemba nyie, tutajilipua momo ndani. Utatuambia kama Mwigulu Nchemba ni baba yako. Kama ndo amekuwa mzuri kwa watoto wa Tanzania. Kama ndo amejifanya Magufuli kwa watoto wa Tanzania, na kama angekuwa ana utu, angeokoa Tanzania tarehe 29 usiuawe. Sio sasa hivi kwenda kwenye mikutano ya hadhara kutafuta sympathy, kuwasikiliza wananchi. Unasikiliza nini? Unasikiliza nini? Ukashindwa kutusikiliza tarehe 29, unagoja kutusikiliza leo. Umbo nyinyi. Dog, umbo.